Naam. Ninakusalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Natumaini leo ni mzima wa afya kabisa. Leo tunakwenda kuangalia picha moja kali kabisa, ikiwa ni season 1 na episodi ya kwanza kabisa, inaitwa The Bible. Bonge moja la season. Kumbuka Biblia ni kitabu kitakatifu ambacho kimekaa karne na karne na ambacho hakitawahi kufutika na ambacho hakijawahi kuchosha mtu kukisoma na kukielewa. Leo tunakwenda kuangalia picha hii hapa, inaenda kwa jina la The Bible ama Biblia.
Continues to shape our world.
Yes, ni bonge moja la season kali kabisa, lakini bila kusahau kwamba nimepata nguvu kutoka kwa ndugu yangu wa kweli, huyu anaitwa Director IP Magela, mmoja kati ya madirector wakali ambao wanafanya video kali kabisa za gospel.
Our God, our Lord, die. This
Wewe mtafute popote pale ulipo na mambo yanakwenda sawa kwa namba 0758130183. Una video yako, una nyimbo yako unataka kwenda kushoot, usiwaze, tafute Director Imani, Director IP Magera, mmoja kati ya madirector wakali sana ambao wanafanya vizuri, wamenishika mkono. Lakini bila kusahau mtu wangu wa nguvu sana kwa matukio yoyote yale, una matukio yoyote ya mahafali, harusi, send off na etc, mikutano ya injili, kila kitu. Unataka mziki, usijiulize kwamba utapata wapi mziki, watafute Manota, Manota Sound. Mmoja kati ya watu wana sound kali kabisa, kwa namba 07 42 05 88 29. Watafute Manota Sound na mambo yanakwenda sawa. Wameamua kunishika mkono katika bonge moja la picha ili hapa, lakini bila kusahau watu wangu wa nguvu, usisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel Heaven Channel. Hawa watu bana wana Heaven FM Radio. Jinsi ya kuisikiliza, nenda tu pale kwenye Google, andika Heaven FM Radio, utapata na utasikiliza injili na utakuwa umebarikiwa sana. Mambo yanakwenda sawa, lakini ukitaka kuwasiliana na DJ A Man himself, unanipigia simu namba 06 28 841 850. Tunawasiliana na mambo yanakwenda sawa. Hii hapa ninakuombea Mungu akusaidie. Hii inaitwa Biblia ama The Bible, ikiwa ni sehemu ya kwanza au kipande cha kwanza cha picha kali kabisa. Hii hapa, lakini bila kusahau kwamba ukitaka picha zetu kali za kueleweka, unataka na movie zingine kali za ma DJ wote wakali, lakini ikiwemo na hii hapa na hizi hapa zilizowekwa maneno ya Kiswahili na Imani himself, Man of Anointing. Usijali, tafute Manota Sound Video Library. Yes, kwa watu wa kama pale, mtafute Manota Sound au Manota Video Library. Hawa watu bana wanajishughulisha na movie zote kali za ma DJ wakali, unapata pale, unakuwa una enjoy kwa bei ya jumla na reja reja. Ukiwasiliana nao Manota Video Library au na Manota Sound, mambo yanakwenda sawa, kila kitu unakipata pale. Cha ajabu ni bwana, unapata kwamba unapata mziki, lakini pia unapata na movie kali za ma DJ wakali, bila kusahau Imani himself. Watu wangu wa kama tuko pamoja sana, ninawapenda sana, tunakwenda sawa. Lakini pia watu wangu wa kanda ziwa tuko pamoja sana, watu wangu wa Nairobi tuko pamoja sana, watu wangu wa Uganda shout out na wakubali, twende sawa. Hii hapa ni matukio ambayo tutakwenda kukutana nayo baadaye katika bonge moja la picha ili hapa. Hapo sijaanza picha bado, we tulia tu. Hii inakupa advertise ya vitu ambavyo utakwenda kukutana navyo baadaye. Kumbuka hii ni kitabu cha Biblia, wewe tafuta Biblia yako tu, alafu twende sawa. Ninaomba Mungu katika jina la Yesu aliye hai akusaidie kuelewa kabisa kila kitu na ujue makusudi na mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Nenda kachukue Biblia yako, tunafungua kitabu cha Mwanzo kabisa, ikiwa tunaanza ni sura ya kwanza. Tunaanza sura ya kwanza ya picha kali hapa. Wanichage Man himself. Mimi bila kupoteza time, twende tukaangalia picha hii hapa, inaitwa The Bible. Twende sawa.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
Hapo mwanzo anasema Mungu aliziumba mbingu na nchi,
God said, "Let there be light."
na Mungu akasema kuwe na nuru, na ikawa nuru.
And there was light. Then God separated
Ndipo Mungu akayatenga maji na anga.
sky. He formed the seas.
Na katika kuyatenga maji na anga, male katika maji akapata bahari na sehemu moja ya nchi kavu, yaani pakapatikana sehemu ya majini na sehemu ya nchi kavu.
Then he covered the land with trees.
Lakini pia ile sehemu ya nchi kavu akaiweka miti na mimea ya aina mbalimbali, ambayo pia hiyo mimea ile alitengenezea na mbegu zake mle ndani. Mambo ikawa hivyo. Baada ya kufanya hivyo, Mungu akaona alichokifanya ni chema sana. Tunakwenda sawa taratibu.
Filled the world with all the creatures.
Lakini bila kusahau kule majini akaweka viumbe vyote vya majini, samaki wakubwa na wadogo na wa aina yake wa ajabu sana. Lakini pia katika anga akaweka ndege wa kuruka angani, wa kuruka, wa kupaa.
All the creatures.
Lakini pia katika nchi kavu akaweka wanyama wa kila aina, wa kufugwa na wanyama mwitu ambao uwezo ukawafuga kama simba, tembo, lakini wa kufugwa kuna ng'ombe. Lakini baadaye Mungu akaona yeye yakuwa ni vyema. Baadaye siku ya sita Mungu akamfanya mwanadamu kwa mfano na kwa sura yake, akamtengeneza Adamu. Adamu wa kwanza akaumbwa. Lakini baada ya siku nyingi kupita,
Adam and Eve disobeyed God.
Adam na Eva wakamsaliti Mungu, yani hawakumtii Mungu kile alichowaagiza.
Fruit.
Wakumtii Mungu kwa sababu walikula lile tunda ambalo Mungu aliwakataza wasile lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya.
They learned both good and evil. Since then, since Cain killed,
Baada ya hapo, baada ya kula lile tunda, uovu duniani ukaongezeka. Kaini akamuua ndugu yake Abili. Ndipo mwanadamu akawa na mawazo mabaya. Mungu akawazimia moyoni mwake, akaazimia hata shindana mwanadamu, akapanga siku ya kumwangamiza mwanadamu na kumfuta. Ndipo akamtafuta mtu mmoja katika dunia ambaye alionekana kuwa at least ana unafuu, alipata kibali mbele za Bwana, ambavyo kama wewe umepata kibali mbele za Bwana. Huyu mtu anaitwa Nuhu. Mungu akamwambia atengeneze safina, na baada ya Nuhu kutengeneza safina,
decided to cleanse the earth.
kwa sababu Mungu alikuwa amekusudia kuiangamiza dunia kwa sababu ya matendo mabaya ya watu ambao Mungu waliokuwa wamemkosea, yani wamemkosea Mungu kwa matendo mabaya, maamuzi mabaya, machaguzi mabaya, kila kitu wanachokiwaza ni kibaya, moyoni mwao walikuwa wanawaza uovu. Sasa Mungu akasema moyo wake au roho yake haitashindana na mwanadamu hata siku na moja. Basi akawaangamiza wote, lakini Nuhu na wale wanyama ambao walipata kibali kuingia ndani ya safina wakawa wameponea chupuchupu. Wale wote ambao hawakuingia kwenye safina waliangamizwa wote. Ni sawasawa na wewe bana, tumekuletea injili hapa kwa njia ya movie hapa. Unashindwa kusikiliza injili na watumishi wa Mungu wanahubiri injili na unashindwa kuokoka. Siku inakuja ambapo hautapata neema hiyo. Lango litakapofungwa utaangamizwa kama kizazi cha Nuhu hichi hapa kinachoangamizwa. Kwa hiyo sasa, ili usipate ile ghadhabu ya baadaye, wewe cha msingi cha kufanya ni nini? Ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu ghadhabu na moto wa jehanamu unakuja kwa wale wote ambao hawakulikubali jina la Bwana Mungu wa majeshi ambaye tunamuita Yesu Kristo. Niko ambaye niko, kabla ya Ibrahimu sijakuwako, mimi niko ambaye yuko. We mpokee tu Yesu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mambo yanakwenda sawa. Tunakwenda sawa katika bonge moja la picha. Baada ya kizazi kuangamizwa, kizazi chote kiliangamizwa na maji. Dunia nzima ilikuwa imejaa maji, ilikuwa imefunikwa maji. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo ilionekana kuwa na nchi kavu baada ya uovu kuongezeka.
After the flood waters engulfed the world, the Bible describes a new beginning for Noah's descendants.
Lakini pia baada ya maji kufunika, Biblia inafunua mwanzo mpya wa uzao wa Nuhu. Baada ya mwanzo mpya, baada ya dunia kuangamizwa kwa maji, Biblia inaeleza uzao mpya wa Nuhu ambaye alianzisha kizazi kingine kipya kabisa baadaye, baada ya kutoka katika lile safina katika ule mlima wa Ararat.
One man must hear God's voice.
Lakini ili kusudi Mungu aweze kuwafikia watu wengi, ilihitajika mtu mmoja tena aisikie sauti ya Mungu na kuiamini na kuifuata.
Abraham, leave your home and go to the land
Basi Mungu alisema na Ibrahim, Ibrahim, toka katika nyumba yenu Na uende sehemu ambayo nitakayokuelekeza kwenda.
I will make you a father of many nations,
Nitakufanya kuwa baba wa mataifa mengi, na nitakufanya uzao wako kuwa mkubwa sana kama nyota za angani,
as numerous as all the peoples on earth
na watu wote wa duniani watabarikiwa kupitia wewe.
through you.
Hiyo ni Ibrahim anasikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza. Alikimbia moja kwa moja Ibrahim huyu hapa, akamfuata mke wake Sara. Sara, Mungu amezungumza na mimi.
Spoken to me.
Njoo, hebu njoo, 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 njoo nifuate. Basi Ibrahim alimchukua mke wake, lakini pia alimchukua na binamu yake Lutu, akamwambia Lutu, njoo nifuate.
Lead us to
Mungu amesema kwamba atatuongoza katika sehemu ambayo ni nzuri, na lakini sina nyumba.
We have a home. Away from the city.
Amesema mbali na mji atatufanya kuwa taifa kubwa na uzao wetu utakuwa mkubwa sana.
No children.
Lakini wewe hauna mtoto, wewe hauna hata mtoto hata mmoja.
Never have children.
Umesemaje utakuwa na taifa kubwa? Mke wa Lutu hapa.
The stars.
Lakini Mungu amesema atatufanya kuwa uzao wangu ataufanya kuwa mkubwa zaidi ya wingi kama nyota za angani.
He spoke to me.
Amezungumza na mimi na ameniahidi.
He promised. Sarah, believe me.
Sara, naomba uniamini tafadhali,
Believe me.
naomba uniamini tafadhali. Haya, Sara alimwamini mume wake kile ambacho alichokisema kwamba ameitwa na Mungu, Mungu amezungumza naye.
With me?
Akamfuata ndugu yake Lutu. Je, vipi wewe unaniamini mimi pia?
Wonder.
Anasema tupeleke katika sehemu nzuri. Mke wa Lutu akagoma, hapana. Basi Lutu alikuwa hana otherwise, ilibidi akubaliane na ndugu yake au mjomba wake Ibrahim, ambaye Ibrahim alimchukulia kama mwanaye. Kumbuka Ibrahim alikuwa hana mtoto. Basi walifurahi sana, akashangilia sana. Kumbuka Mungu amemwita Ibrahim peke yake. Alafu Ibrahim bana, baada ya kuchukua familia yake na watu wake, akamchukua na Lutu mle ndani. Haya, twende sawa.
By the He will father a great nation. Abraham leads his small tribe to the land
Basi baada ya Ibrahim kusikia sauti, Ibrahim aliongoza kabila kadogo kwenda katika ile sehemu ambayo Mungu aliyomwambia kwamba atamfanya kuwa baba wa mataifa mengi, kuwa baba wa mataifa, na ataufanya uzao wake kuwa nyota za mbinguni.
What else can I do? All the other land is taken! Oh, you
Lakini kuna kitu kimoja kilikuwa kinaendelea hapa kati ya wafugaji wa Ibrahim na wafugaji wa Lutu. Walikuwa wanapigana karibia kila siku kwa sababu wanagombania maji. Huyu bana anaenda kunywesha, anachukuaje maeneo yetu wakati zinalisha huko mifugo yetu?
You've got to tell Abraham what we decided.
Na unatakiwa kumwambia Ibrahim kwamba tumeamua sisi kuondoka hapa, tuwezi tukawa tunapigana kila siku. Huyo ni mke wa Lutu. Haya.
God gave us this land to share.
Mungu ametupa ardhi ili tuweze kugawana, lakini haitutoshi.
Tell him.
Mwambie bana, sisi nataka kuondoka. Haya, huyo ni mwanamke. Haya, sijajua vizuri, twende sawa.
Isn't enough land.
Lakini hii ni sehemu ambayo haitutoshi kabisa.
We'll provide.
Lakini Lutu ndugu yangu, Mungu atatupatia.
See?
It's time we go our separate ways.
Sasa hivi natakiwa tutengane. Huu ni wakati wa sisi kutengana. Lutu.
No, we must stay together.
Lakini natakiwa tukae pamoja.
Stay and watch our men kill each other over.
Tukae pamoja ili tuone wafugaji wetu wanauana. Eti. Hey, mke wa Lutu alikuwa na mdomo mdomo. Haya, Wa mama, mjomba,
Uncle. We're leaving.
sisi tunaondoka. Basi kwa kuwa mmeamua hivyo, Ibrahim alikuwa hana cha kufanya.
Go.
Ilibidi akumuuliza mnaenda wapi?
It's just closer to Sodom.
Sisi tunaelekea kabisa upande ule wa Sodoma. Kwa hiyo tunasogea katika upande ule wa Sodoma. Basi Ibrahim alikuwa hana otherwise.
Take care.
Alimwambia basi Mungu akusaidie na uwe makini sana, uwe mwangalifu huko unakoenda. Alimkumbatia.
Nephew Lot is the closest thing he has to us.
Lakini pia kile kitendo kilimuumiza sana Ibrahim kwa sababu aliyajua, aliamini huyu ndo alikuwa ni mtu wake wa karibu aliyekuwa naye. Aliamini kama mtoto wake. Alimwambia Mungu kwamba
Lead my own.
kama mimi mwenyewe tu siwezi kuongoza watu wangu, inawezaje Bwana nikaongozwa na ninawezaje kuwa baba wa mataifa wengi kama watu wangu tu wachache wananishinda? Lakini ukumbuke baada ya Lutu kuondoka ndipo Mungu akazungumza naye. Haya, kuna watu kwenye maisha inabidi uachie ili Mungu aweze kuzungumza na wewe. Mwaka mmoja baadaye, wakati wameshatengana Ibrahim pamoja na Lutu, kila mtu yuko kivyake. Ilikuwa ni asubuhi na mapema, Ibrahim anaangaza ngaza, anamuona mmoja kati ya watu anakuja amepigwa vibaya mno na hatujajua kilichomkuta ni nini. Basi Ibrahim alichokifanya ni kusogea na kwenda kuangalia nini ambacho kimetokea.
Kimbilieni haraka haraka. Wakamfuata mmoja kati ya watu wa Lutu.
Chance. There were so many of them.
Basi akamwambia, wakati tunaelekea kule tulikutana na watu wakatukamata, wakatupiga na wako wengi sana, na mpaka sasa hivi Lutu wamemkamata. Lutu amekamatwa, inakuwaje? Hebu mumweke vizuri. Haya, jamaa Ibrahim akakasirika. Sara anaangalia tu. Ila. Basi Ibrahim alifuata kuongea na mke wake vizuri.
Abraham.
Ibrahim, Wewe wanajeshi, wewe hauna wanajeshi.
Soldiers.
With us.
Lakini Mungu yuko pamoja na sisi.
Their pick of the land. It was
Wao ndio wameamua kuchukua na wao ndio wameamua kuondoka.
We have to help them.
Tunatakiwa tuwasaidie.
God will take care of us.
Lakini Mungu atatulinda hata kama tuna wanajeshi kidogo. Ibrahim alikuwa ni mtu wa imani sana. Basi na hajawahi kupigana vita. Basi Ibrahim usiku ule aliamua kwenda kufanya ambush au kwenda kufanya mashambulio. Usiku ule kikosi cha Ibrahim au wanajeshi wachache, Mwamba anaongoza kikosi kazi, huyu anaitwa Ibrahim, wanakwenda kwa kunyata usiku, usiku manane. Naam. Basi walifika sehemu, Ibrahim kuchungulia, akaona bana kinachofanyika sio kitu kizuri kabisa. Lutu huyu hapa kakamatwa, lakini pia na mke wake pia kakamatwa. Hai, mimi sijajua, twende sawa vizuri. Kile kitendo kilimuuzi sana Ibrahim. Halafu alichokuja kuchukia zaidi, akamwona mke wa Lutu hapa anataka kufanyiwa vitu vya ajabu. Haya, vitu ambavyo havifai. Kile kitendo kikamkasirisha. Mwamba akamwanga, akaangalia juu. Unapokutana na changamoto angalia, muangalie kwanza Mungu, alafu tutatembea vizuri. Cheki mwamba alivyoinuka baada ya kuangalia juu. Haya. Haya, tunamwamini, muaminini Mungu, tunakwenda. Haya. Miamba wakaingia kwenye vita. Haya. Unaleta mambo ya ajabu. Ala. Haya. Ibrahim, imani imekuwa kubwa. Naam. Anamwambia tumwamini Mungu na kwenda kupigana vita. Haya, mnamkamata ndugu yangu. Eh? Eh? Ndugu yangu mimi kabisa, Lutu, namchukulia kama mwanangu, alafu nyie mnakuja mnamkamata kirahisi rahisi, hata kama mna jeshi kubwa, lakini mimi nina Mungu. Ibrahim alipigana vita vizuri sana siku ile. Usiku ule wakashinda vita ile, wakafanikiwa kuwaua wanajeshi waliokuwa wamewateka, lakini pia akamwokoa Lutu. Mke wa Lutu ni kulia tu, ndio alikuwa anang'ania kwenda huko. Haya, Ibrahim alimfuata Lutu. Hey, yule mama akajaza kushikilia. Huyu mama huyu mimi sijajua. Lutu ndugu yangu. Ibrahim kumbuka anamchukulia Lutu kama mtoto wake. Mama mtu, mke mtu, cheka anavyoangalia.
So many. God is with us.
Mungu yuko pamoja na sisi.
We're carrying on to Sodom.
Lakini sisi tunaendelea mbele kwenda kuelekea Sodoma. Ibrahim alikuwa ana otherwise. Ilibidi tu amkubalie sasa, kwa sababu mmeamua.
Stay together.
Lakini natakiwa tukae pamoja jamani. Hapana mjomba, hapana, hatuwezi tukakaa pamoja. Hatuwezi tukakaa pamoja. Lazima sisi tuendelee mbele katika mji wa Sodoma.
Carry on.
Mama mtu anatamani. Basi kile kitendo kilimuumiza sana Ibrahim, kwa sababu aliamini kwamba sasa hivi ndugu yake huyu, binamu yake au mpwa wake, nafikiri ni mpwa wake, atasema abaki pamoja naye. Lakini mwisho wa siku mpwa kaamua kwenda Sodoma. Basi Lutu alichukua kikosi chake na kuondoka nacho. Haya, tunakwenda sawa katika bonge moja la picha ile hapa, ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa ya picha nzuri. Ulikuwa ni usiku mmoja, usiku wa manane. Ibrahim yuko pale. Kile kitendo kilimuumiza sana. Mke wake anamfuata Ibrahim, Sara.
Side.
We Ibrahim, nje kuna baridi, tatizo ni nini?
Abraham.
Ibrahim bana ana mtoto, lakini anaangalia nyota, anasema nyota, nyota ni kama kachizika fulani hivi. Anaangalia nyota afu anakumbuka neno la Bwana aliyoambiwa kwamba uzao wake utakuwa kama nyota za angani.
Creator.
Mungu amesema muumbaji wetu Ambaye ameziumba nyota amesema atatufanya kuwa na uzao mkubwa sana zaidi ya nyota za angani.
Us as Late.
Kwa hiyo tutakuwa na nyota za angani, yani uzao wetu utakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo Sara, Ibrahimu anamtia moyo mke wake kwamba tumwamini tu Mungu, utazaa. Sara, utazaa. Lakini Sara anamwambia mimi siwezi kuzaa, Mimi kwangu nimeshachelewa tayari, kwa hiyo siwezi nikapata, sina uwezo wa kupata ujauzito.
Late for me. For you, there's still
Lakini wewe kwako inawezekana, inawezekana wewe kupata mtoto. Aya, inawezekanaje? Mimi na wewe sijui hapo inawezekanaje?
Story.
Mimi sijui. Twende katika sehemu inayofuata katika bonge moja la picha ili hapa, episodi ya pili na kupeleka katika season kali kabisa.
Live.
Sara anamwambia mme wake yeye inawezekana kupata mtoto. Inawezekanaje? Mimi na wewe sijui, na kuunganisha bila kupoteza time katika episodi ya pili. Twende sawa katika season kali kabisa hii hapa inaitwa The Bible season 1, tunakwenda season 2. Twende sawa.